Kwa hiyo wakati mwingine kubali kwamba mafanikio yako yataenda ngazi kwa ngazi. Mafanikio yako yataenda hatua kwa hatua. Usitake kufanana na fulani. Hatupo duniani kwa ushindani wa namna hiyo. Wewe ishi kwa mpango wa Mungu na ratiba alizoziweka kwako. Zile hatua anazotaka uzipitie, zifuate hizo. Hata kama zitakuja kwa kuchelewa, lakini utafika. Nawe utamiliki magari ya kisasa, utamiliki majumba ya kutisha, utakuwa na mtaji wa kutisha. Lakini hivi vitu vitaenda hatua kwa hatua. Unajua nisema wakati mwingine Mungu anaogopa kukupandisha viwango kwa ghafla. Anajua atakupoteza. Ndio maana anataka uwe unazoea. Ndio maana saizi umezoea tu milioni 10, anaanza tena kukuzoeza 20, anakuzoeza 30, anakuzoeza 50, au utaenda 100, utaenda kwenye mabilioni mpaka utafikia matrilioni. Lakini hutashangaa kwa sababu vitu vinakuwa taratibu. Unajua kichwa chako kina uwezo wa kumiliki fedha kiwango fulani. Zikizidi lazima zikuchanganye. Muulize jirani yako, kwa mfano ukipata ngapi uweze kulala? Kuna watu hapa milioni 100 haimtishi, ashazoea. Milioni 200 haimtishi, amezoea. Kuna wengine hapa ukitupa milioni 200 cash ziko hivi kwenye magunia, nitakufa. Kwa sababu nahisi kama, hebu niambie vijana wangu mko hapa, najua wengi ni watafutaji. Tukikupa tu leo milioni 50 utafika nyumbani? Kwa sababu kila mtu unahisi anakuja kukuibia. Kila mtu anayekuangalia unahisi anaangalia hela zako. Ndio maana wakati mwingine wezi, watu wanasema wezi ni wachawi. Kumbe saikolojia tu. Anamsoma tu huyu ana hela zimemzidi uwezo. Wakati tu kila siku unaenda hapo unagusa, unaenda naye unagusa, anasema huyu kuna nini? Kumbe siku hiyo ndo kwa mara ya kwanza kuweka milioni 1 mfukoni. Hujawahi kutembea na milioni 1 nzima. Yaani unafika mahali unaogopa mpaka kondakta. Kwa sababu kuna kiwango ulichozoea. Kuna fedha ukilala nazo ndani, siku hiyo hulali. Panya akipita, hey, kuna watu nini? Sijui paka kaangusha sahani, hey. Yaani hulali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango ambacho akili yako imezoea. Sasa ili Mungu anaona kabisa wewe usije ukachanganyikiwa, anakupandisha viwango taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mwambie jirani yako, acha haraka, utafikia malengo. Mungu wako hajafa, anahangaika sana kwa ajili yako, anakoma sana kwa ajili yako, anakupendelea mno.